Unastahili wewe, unaweza, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa. Mungu unastahili kuabudiwa, Mungu unastahili kuinuliwa. Aliambia tu Mungu wako anastahili kuinuliwa katika maisha yako, anastahili kuinuliwa katika maisha yako, hata katika wokovu wako anastahili. Ambia tu Mungu unastahili, unastahili kuinuliwa Jehova, unastahili kuinuliwa Baba yangu. Ninakupenda Yesu, Yesu hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuinuliwa katika wokovu wangu. Yesu unastahili Baba yangu, ninakutukuza, ninasema ni asante. Asante Mungu kwa maana unastahili Jehova. Asante kwa ukuu wako na kwa kibali chako Mesia. Unastahili kupewa utukufu Jehova, unastahili kupewa ibada e Mfalme. Ndiposa tuko mahali hapa tukisema unastahili, unastahili kuinuliwa Jehova Jireh. Yesu unaweza, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unastahili kuinuliwa Jehova, unastahili kuabudiwa na kupewa ibada Jehova. Ndiposa Mungu tuko mahali hapa Jehova, tukisema unaweza na unastahili katika maisha yetu, katika ibada zetu unastahili, katika kanisa lako unastahili, katika mahali hapa Yesu unastahili. Yesu unastahili kuabudiwa na kupewa sifa na kupewa ibada, e Mfalme wa Falme. Tunakubariki Yesu, tunasema unaweza, unastahili kuinuliwa Jehova Jireh. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu unaweza, unastahili kuinuliwa Baba yako, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Unaweza, unastahili Baba, kwa kila jambo unaweza Baba yangu. Tukupa utukufu Baba, tukupa ibada zetu, tukupa utukufu, maana unaweza yote Baba yangu. Acha jina lako liinuliwe Mfalme, maana unaweza yote Baba. Wewe ni Mungu mkuu, unastahili kuinuliwa. Asante Jehova Jireh, pokea sifa na utukufu Jehova. Asante Mtakatifu, asante Mungu wetu. Acha tuamini tunapoomba. Yes, Baba ni asante, maana unaweza yote. Hakuna mwingine kama wewe Baba yangu.
Oh yes.
Kwa umbali huu ni wewe Mungu ambaye umetuleta kutufikisha siku ya leo na wakati huu ni wewe Mungu. Jehova, upewe nini bali ni sifa na ushukurani Jehova. Acha zikakurudie wewe, maana unaweza yote Baba yangu.
Yes.
Asante kwa ajili ya umati huu na asante hata kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Oh yes.
Jehova, ninakabidhi kila mmoja mikononi mwako kwamba ibada ya leo Jehova ukapata kuwa nasi Baba yako.
Yes. Oh yes.
Yesu ukapata kutuongoza na kutuhifadhi Jehova.
Oh yes.
Hata ukapata kunena pamoja nasi e Mfalme.
Yes.
Hata ukapata kutuongoza katika njia zako Mesia.
Oh yes.
Hata ukapata kututawala na kutupigania e Baba yako.
Yes.
Tunakataa kila nguvu zote za confusion Baba, kila roho zote za angani Jehova Baba, ambazo zinatembelea juu ya anga Baba, kwa ajili ya kuvunja watu wako viungo Baba, kwa ajili ya kuleta uchafu katika watu wako, kila mamlaka yote ya kuzimu Baba, ninakamata asubuhi ya leo, hiyo madhabahu yote Mesia, ninaikamata asubuhi ya leo katika jina la Yesu ipate kushindwa.
Usha. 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 Usha.
Yesu, achilia ushukani wako Baba yangu.
Yes.
Tunakualika tena katika ibada hii Baba.
Yes.
Yesu, ukapata kututenda mema Mesia Baba, hata ukapata kutuongoza katika mwelekeo wako, ukanene pamoja na mioyo yetu Jehova.
Yes. Oh yes.
Kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa Jehova, acha asiende vile alivyokuja Baba yangu, bali akapate baraka mahali hapa.
Yes. Oh yes. Yes.
Na mfalme wa falme tutasema ni asante. Tunapoingia katika sifa hapo, ukapata kuwa nasi pamoja, na kwamba Mungu tunahitaji tukashibe sifa zetu.
Yes. Yes.
Tunapoingia Baba ukapata kutuongoza, tupe tu kibali na mwelekeo e Mfalme, maana unaweza yote Baba.
Yes, Baba. Oh yes.
Acha sifa na utukufu zikakurudia.
Yes.
Ndani ya Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Aya, ambia mwenzako tunataka tumsifu Mungu. Kwani mtu hana jirani, msalimie, mwambie karibu tunataka tumsifu Mungu.
Karibu tunataka tumusifu Mungu.
Eh? Karibu tunataka tumsifu Mungu. Alafu mwambie kama uko huko nyuma asonge huku mbele.
Karibu tumusifu Mungu.
Karibu sana, tunataka tumsifu Mungu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusonge huku mbele, tusonge huku mbele. Tusonge huku mbele, tunataka tumsifu Mungu. Eh?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Muko ndani ya nyumba?
Yes.
Eh?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Haya, makofi. Nataka kusikia makofi yenye watu wako uhai. Sitasikia makofi ya Yesu. Piga makofi yako kwa Yesu. Mungu ni mwema katika maisha yako. Anakuwezesha. Piga. Haya. Aliye na pumzi na pigia Yesu makofi ya uhai. Haya. Cheza. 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 Haya, cheza hivi sasa. Hivi, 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 hivi. Haya. Twende, twende, twende. Pokea sifa ya Mungu wewe.
Ewe Mungu,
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 Pokea sifa ya Mungu wewe.
ewe Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sifa ya Mungu wewe.
Ewe Mungu,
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 Sifa ya Mungu wewe.
ewe Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vigelegele kwa Yesu.
Cheza ya Yesu. Ee Bwana wangu nitakutukuza. Ee Bwana wangu nitakutukuza. Wakati ningali na pumzi nitakutukuza. Wakati ningali na pumzi nitakutukuza. Ee Bwana
wangu nitakutukuza. Ee Bwana wangu nitakutukuza. Wakati ningali na pumzi nitakutukuza. Wakati ningali na pumzi nitakutukuza. Ee Bwana.
Ee Bwana wangu nitakuimbia. Ee Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na
Nitakuheshimu
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wewe Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, Bwana.
Bwana wangu nitakuinua, Yesu wangu nitakuinua, wakati ningali na pumzi nitakuinua, wakati ningali na pumzi nitakuinua, wewe Bwana.
Bwana wangu nitakuinua, Bwana wangu nitakuinua, wakati ningali na pumzi nitakuinua, wakati ningali na pumzi nitakuinua, Bwana.
Yesu maana anakupa uzima wa bure. Haleluya.
Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimba hosana, watu wa Mungu.
Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimba hosana, haleluya.
Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimba hosana, haleluya.
Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimba hosana, haleluya.
Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimba hosana, haleluya.
Tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Piga makofi ya Yesu. Piga makofi.
Haya, sasa nataka ufanye hivi kuliko yako. Fanya hivi mikono hivi. Haya, twende sasa. Wote sasa rukia Yesu. Ruka. Rukia Yesu. Rukia Yesu. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, Baba, waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Yahweh, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite wale waganga, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite wale wazee, waite kwa majina yao. Waite kwa majina yao. Waite wale wachawi, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite wale waganga, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite wale walevi, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, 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 waite kwa majina yao. Waite, majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa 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 majina yao. Waite wale waganga, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite wale wazee, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite wale walevi, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite wale wachawi, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite wale waganga, waite kwa majina yao. Waite,
Amen, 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 amen. Amen. Piga Yesu makofi, vigelegele na shangwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua mko na hamu ya kuimba sana na tunashukuru sana kwa sababu ibada yetu inatakikana ichangamuke hivyo. Angalia mwenzako mwambie changamuka hivyo. Yes, kwa sababu ibada ya leo ni ibada ya kuweza kushukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya mwezi uliopita, si ndivyo? Kwa hivyo ni siku ya matoleo Bali tunajua tunataka tutoe kwa sababu ya kuweza kushukuru Mungu, kwa sababu ya kulilia mafanikio yetu yainuke. Labda mwezi uliopita ni mwezi ambao umekuwa na changamoto sana. Kwa hivyo tunaamini siku ya leo, tunaamini kwamba tunaombea mwezi huu itakuwa mwezi mzuri, mwezi ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo anza kuandaa bahasha yako na sadaka zako ili tuweze kuomba pamoja na wewe, tufurahie tukijua kwamba tuko sawa, at least Mungu anafanya mazuri katika maisha yetu. Kwa hiyo hakikisha ushering, hakikisha ako na bahasha, inakuwa mzuri sana. Alafu mama kanisa pia tumeomba na tunaomba uende uthibitishe kama ombi la mama katika dada yetu, ili Mungu akaweze kumsaidia dada yetu pale amekalia pale kwa kiti. Shetani alikuwa analeta kasia fulani, lakini tunashukuru tumemkomesha. Kwa hivyo enda udhibiti kama mama pale, gusa ile tumbo, uombe pamoja na yeye, na naamini itakuwa sawa. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Leo tuko hapa, usiharakishe. Tunataka tuhakikishe tumenyamasisha kila ngome zote na Mungu amesimama imara katika maisha yetu. Kwa hivyo nataka uandae sadaka zako, andaa fungu la 10 sadaka. Wale ambao walitengeneza hapa nimeona walikuwa wametoa hii, na hii inatakana ipiniwe mahali. Kwa hivyo ni kitu ambacho watafanya. Kwa hivyo kuna paybill na account hapa ya cooperative, unaweza tuma kwa ajili ya sadaka. Na fungu la 10 pia unaweza tuma pale kama iko katika simu, unaweza tuma kule na itakuwa mzuri. Na ningependa leo niombee kila mmoja ambaye Mungu anataka ambariki siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Nataka niombe pamoja na wewe. Napanga laini, usiharakishe. Baraka ni za kwako, kwa sababu Mungu anasema kwamba neneni jambo kuwahusu nao watatendewa kulingana na mapenzi ya Mungu. Labda kazi yako ilikuwa na changamoto, umekuwa chini kifinancial, umekuwa mtu ambaye umekuwa na changamoto hapa na pale, yamepiga mazao yako. Naomba Mungu siku ya leo ninapoomba na pamoja na wewe akuguze, akuinue na aondoe michafuko yote katikati yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningependa ninapoimba wimbo huu, hakikisha umepata bahasha yako. Kama wewe ni mgeni na unatamani bahasha pia, ninaamini kwamba utashughulikiwa ukiuliza na itakuwa mzuri sana, kwa sababu leo ni siku njema, siku ambayo tunataka tuhakikishe watu wa Mungu wameinuliwa sawa sawa. Kwa hivyo nataka pia kama unajiandaa na bahasha yako na sadaka zako na shukurani ukiwa nazo na vile Mungu amekugusa, hakikisha unatenda hivyo. Nataka nikwambie hivi, wakati mwingine shetani anafanya vitu zenye mwanadamu anajaribu kuchanganya mwanadamu asielewe ni nini kinafanyika. Ndio maana kuna uwezekano ukuwe pale mtu akuguse kidogo ionekane amekudhuru. Sio kwamba amekudhuru, kuna kitu kilikuwa kimejipanga ndani ya mwili wako ama maisha yako, lakini kinatokezea kwa hali hiyo ili upate kuona kwamba jambo lingine limetokezea. Na ni mzuri kwa sababu linakuja kama unabii ili tujue na tuikomeshe. Na hivyo ndivyo pia unaweza fahamu kuona Mungu anafanya ama hafanyi. Kama tunaomba na inaendelea kutendeka, inaonekana Mungu wetu sio Mungu ambaye ni wa ukweli. Kwa hiyo ni vizuri tuite Mungu wetu wa ukweli, naye akatendee watu wake mara moja katika jina la Yesu Kristo. Kama yeye alisimisha vitu kwa second moja ikawa imetulia, kwa hivyo inahitaji hata sisi, alisema tuko na uwezo wa kuhamisha milima, kuiambia toka hapa iende pale na ihamishwe katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikiimba wimbo huu, hakikisha umepanga vizuri, unatoa sadaka zako na hakikisha unatoa fungu la 10 yako. Fungu la 10 usikuwe na haraka. Ningependa niombe pamoja na wewe, Niombe pamoja na wewe. Kwa hivyo nikiomba pamoja na wewe, ni shambulizi gani ambayo shetani alikuwa anapigana na wewe mwezi uliopita? Nataka tuombe na wewe lisitokezee, milango ifunguke, mambo yawe sawa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye alizungumza atatubariki. Kwa nini tusibarikiwe? Nataka uinue mikono yako juu, na tusipende hii tabia ya kuanza kwenda nje. Imeanza kutokezea na itaanza kuleta madhara. Tafadhali, maneno ya kutoka nje, kutoka toka nje, kuna kutoka nje na kutoka toka nje na kusimama. Na hiyo ndio siku moja tulijipata kamati zimeanza kufanyika huko nje, na baadaye mliona wale ambao walikuwa. Kwa hivyo ni vizuri kuwa uangalifu sana. Ukikuja kanisani, lenga kanisa. Wale ambao wako karibu na maboma na kanisa, tafadhali jichukue kwamba ulienda kanisa mbali. Kwa hivyo maneno ya kurudi kwa nyumba wachana nayo, na utaona Mungu naye akifanya mambo mazuri katika maisha yako. Nataka tuweze kusonga huku na tuweze kuimba wimbo huu. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana.